Altar. You must be faithful with whoever called you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia katika kitabu cha Wathesalonike kwamba yeye aliyewaita ni mwaminifu, hivyo basi inabidi pia na wewe uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anything that you need to bring into the house of God, hautaleta tu kwa sababu uko nazo. You must be first of all have a connection. You must be faithful with whoever called you, so that utakapoleta huduma ulete huduma iliyo na manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you a reformer? Are you faithful in your devotion? Devotion ili kujitolea atakuja tu kwa kanisa. Ama tu unakuja because it is just a Sunday and you cannot stay at your home. Bwana Yesu asifiwe. Ama umekuja hapa kanisani because it is a free time, umekuja kubuy time. Are you faithful? Are you sure that you want to bring any reformation in this altar? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Wale ambao tunaosema tungependa kanisa yetu ibadilike, haitabadilishwa na walio viongozi, ni wewe utakayebadilisha, ni wewe ndiwe ulio na suluhisho. Jiulize sasa, je, mimi ni mwaminifu? Hata nikileta haya mageuzi, je, nitakuwa mwaminifu? Kuna jinsi njia mbili ambazo Mungu anawabariki wanadamu. Anaweza akakubariki na afya ili ujitoe kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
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 Amekupa afya ujitoe kimwili, jambo la kwanza. Jambo la pili, yawezekana kwamba hata amekunyima hiyo afya ama akakupa hiyo afya na akakuzidishia katika mapato yako. Bwana Yesu asifiwe. Na angependa sasa aone uaminifu wako kwa mapato yako. Amen.
Amen.
For us to get reformation in our homes, huwa inaanzianga home ama church, ama church to home. Bwana Yesu asifiwe. Reformation huwa inachezea tu hapa. Usiende kutafuta huko kwa magroups, hautaipata. Usiende kutafuta kwa marafiki, no. Reformation inaweza toka hapa kanisani ama itoke nyumbani ikija pande hii. It is a two-way traffic. If you are a transformer here, kama wewe ni mtu ambaye unaleta reformation hapa, pia kwako nyumbani ni lazima kuwa na utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sio utofauti hapa nyumbani ni baridi, ama nyumbani ni moto sana, kanisani ni baridi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua samahani, anawaambia wana wa Israeli kwamba amueni leo mtakayemtumikia, ila mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani yake hakutaka atetue we. No, alitaka I. First of all, ni lazima ianze na mtu binafsi, ikienda kama imeenea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. By the way, zile meshene inaanzaga na watu wangapi? Inaanzaga na watu wawili. Hatutafanya. Hatutafanya. Anaenda kule mwingine, baadaye hatutafanya kwa sababu najua. Baadaye hatutafanya. So imeanza kuenea kutoka kwa idea ya mtu mmoja. Na kama hiyo meshene inaenea hivyo, na transformation inastahili kuwa jinsi gani? Ama reformation katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye anabahatishaga kwa mushene hawezi anzisha kitu anajua hawezi kudefend. Bwana Yesu asifiwe. Maana anajua ameanzisha na ni lazima awe na way namba 2 ya kujidefend. Very apologetic. Oh, si kusema.